Ishu ya mama mlisolve vipi?
How do you solve the issue of mother?
Tatizo la mama mlimalizaje?
How do you finish the problem of your mother?
Mama mzazi ameshafariki.
Mlitatuaje? Aliwaambia kabla hajafariki?
She told you before she died.
Yaani walisema ni wahi kabla hajafariki, lakini nilikuta tayari.
Aliwaambia wengine?
She told others.
Labda kama aliwaambia wakubwa zangu, lakini mimi sikumkuta.
Walikuita lakini kwamba mama nataka kuzungumza na nyinyi na wewe
But they called you that mother want to talk to you.
Mimi ndo wa mwisho.
na ukwenda.
And you denied.
Ndio maana swala la kuuliza swala la mama ulitatuaje?
That's why I'm How do you solve the issue of mother?
That is the issue.
Hilo ni swala.
Sikumbuki sababu sikumkuta, lakini alinihitaji kabla hajafariki, lakini nilichelewa.
Ndicho nachokwambia sasa.
That is what I'm asking now.
Kinachokuumiza maisha yako, kwa nini na kukutana na ugumu na shida na changamoto?
Why do you meet with difficulty and problem and challenges?
Inaanzia pale. Kile unachogusa sasa hivi
It starts there.
Hamna.
kinakufa.
Everything we touch is dying.
Na mara nyingi zamani nilikuwa anakuja sana kwenye ndoto, na alituzaa 10, tumebaki wawili.
Alikuwa anakuja kwenye ndoto.
Ndio.
She was coming in the dreams.
Anakuambia nini?
What is she telling you?
Kuna muda anakuja anakuta kwenye hali fulani ngumu ngumu, lakini akiniita jina kidogo napata kao nafuu.
Haya, haya.
Huwa nikianzisha jambo langu linaenda kwa speed, lakini inakuja ina collapse.
Nakwambia swala la mama, kijana wangu, issue iko hapo.
I'm telling the issue of mother. The problem is there.
Nisaidie, sielewi.
Ndio maana nakuombea leo ili swala hilo lisiendelee kukufuata,
That's why I'm praying for you today. Let this issue not follow you anymore.
Nisaidie.
kwa sababu mama alikupenda sana
Your mother loved you so much.
Ndio. Ndio.
nahisi kuliko watoto wengine wote.
Rather than all children.
Tulikuwa 10.
Mlikuwa 10,
Ndio.
You are 10, but she was loving
lakini alikuwa anakupenda wewe zaidi kuliko wengine.
Ndio.
you too much.
Sababu mimi ndio nilikuwa natunza vitu vyake.
Wewe ndio ulikuwa unavitunza.
I'm the one who was keeping her things.
Sasa ameondoka, vitu vyako hajavipata,
Now she left without getting her things.
Ndio.
vitu viko hivi,
And things are
Haziendi,
Eh?
not moving.
haziendi. Kila nikifanya kitu nyumbani huwa inaisha.
Hakiwezi kaenda mpaka nikutoe kwenye kifungo hichi.
They can't move until I remove you from this bondage.
Haziendi,
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.